الله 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 ما لنا مولى سوى الله. الله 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 ما لنا مولى سوى الله.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على Muhammadin wa ali baitihi الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على Muhammadin wa ali Muhammad وعجل فرجهم. أحبتي وأعزائي، أحييكم بالتحية الإسلام المباركة، ألا وهي سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu waumini ambao mmekuwa mna ada ya kunifuatilia katika vipindi hivi vya Aljumaa, sote kwa ujumla hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha sisi kuiona siku hii ya Aljumaa, siku ambayo tangia tuanze mlolongo wa vipindi vyetu ni Aljumaa ya sita hii. Tumekuwa tukiwaletea vipindi hivi ambavyo vikielezea fadhila, ubora pamoja na riwayati mbalimbali, mustahabbat, wajibat ambazo zinapatikana ndani ya siku hii ya Aljumaa. Wengine walikuwa wametamani waungane nasi katika siku hii ya leo, lakini kwa sababu moja ama nyingine hawakuweza kuungana nasi katika siku hii. Wengine ni wagonjwa, wapo katika vitanda wamelazwa, wengine wakiwa wapo safarini, na wengine wakiwa tayari tumeshawazika, wametangulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna budi sisi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa siha njema, afya njema na uwezo wa kuweza pamoja na taufik ya kuweza kuiona siku hii ya Aljumaa. Hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zanguni, kama mtakuwa na kumbukumbu, tulikuwa tupo katika riwaya ndefu ambayo Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu sharif alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi kutokana na siku ya Aljumaa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi akaanza kumuelezea Ali bin Abi Talib matukio mbalimbali ambayo yametokea ndani ya siku hii ya Aljumaa. Ndugu zanguni, siku hii ya Aljumaa, katika moja ya matukio mazito na matukio ambayo vitabu vya tarikh vimeandika ni tukio, na matukio hayo yalitokea katika siku hii ya Aljumaa, ni lile tukio la kuweza kupata fidia Nabiyullah Ismail alayhi salam, baada ya kuwa Mwenyezi Mungu amemuotesha baba yake amchinje mwanawe ndani ya siku ya Aljumaa. Nabiyullah Ibrahim alikuwa akitekeleza kile kiaga cha Mwenyezi Mungu, na hapo ndipo Mwenyezi Mungu akampelekea mnyama wa kuweza kumchinja na kuacha kumchinja mtoto wake Ismail salawatullahi wasalamuhu alayhi. Siku ya Aljumaa, nabii kadhia ya Nabiyullah Ibrahim, nafikiri watu wote wanaifahamu. Tukio la Nabiyullah Ibrahim ni refu, hatuwezi tukalizungumza lote, lakini ni kisa kizito, kisa hichi ambacho kinawakusanya manabii watatu: Nabiyullah Ibrahim alayhi salam, Nabiyullah Ismail na Nabiyullah Ishaqa salawatullahi wasalamuhu alayhim. Kama mnavyofahamu ndugu zanguni, Nabiyullah Ibrahim alayhi salam alikuwa ndiye baba wa Nabiyullah Ismail salawatullahi wasalamuhu alayhi. Nabiyullah Ibrahim katika muda mrefu akiwa yuko na mke wake Sara, katika umri mrefu hakufanikiwa kupata mtoto mpaka akawa ni mtu mzima hana mtoto.
Sara ambaye ndiye alikuwa ni mke wa Nabiullah Ibrahim, Sara ambaye amekaa kwa muda mrefu na Nabiullah Ibrahim, Sara ambaye sasa anamuona mtume wa Mwenyezi Mungu anaelekea uzeeni na bado hajapata mtoto, ikabidi amshauri mume wake amuoe kijakazi wake ambaye alikuwa ni Hajar. Nabiullah Ibrahim anamsikiliza mke wake na kuenda kumuoa Hajar. Nabiullah Ibrahim baada ya kumuoa Hajar, ndipo hapo Mwenyezi Mungu akamruzuku Nabiullah Ibrahim kupitia Hajar mtoto ambaye ndiye alikuja baadaye akawa ni mtume ambaye Nabiullah Ismail salawatullahi wasalamuhu alayhi. Hajar baada ya kupata yule mtoto, Sara moyo ukaanza kuungua. Nimekaa muda mrefu na mtume wa Mwenyezi Mungu, hajapata mtoto kipindi chote. Leo hii mtume wa Mwenyezi Mungu anapokuwa anamuangalia Hajara na mtoto, kisha baadaye ananigeukia mimi kuniangalia, mtume wa Mwenyezi Mungu atakuwa ananiangalia vipi? Ndipo hapo akataka kwamba Hajar pamoja na Ismaili waondoke. Nabiullah Ibrahim taban, unaporejea katika tarikh inasema, tarikh, vitabu vya tarikh vinasema kwamba kuondoka Nabiullah Ibrahim kumuondoa Hajar na Ismail haikuwa kwamba ni kwa matakwa ya Sara, hapana, bali ilikuwa ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiwaamrisha kwamba awachukue, amuondoe Hajar, amuondoe na mtoto wake Nabiullah Ismail, na hawapeleke sehemu ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amewaamrisha. Sehemu hiyo ndo utakuja kuiona leo hii. Kwa amri ile, Waislamu wote katika masiku ya Dhulhijja wanakusanyika katika sehemu hiyo. Angalia hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabiullah Ibrahim anamchukua mke wake Hajar, anamchukua na mwanawe Ismail, anakwenda naye, anafika katika jangwa. Nabiullah Ibrahim alipofika katika lile jangwa, anamuacha mwanawe na mtoto wake. Vitabu vya historia vinasema kwamba baada ya kumwacha kuondoka, Nabiullah Ibrahimu alienda, alikaa sehemu, akamwangalia mwanawe, akamwangalia mke wake, akaliangalia lile jangwa jinsi lilivyo, likiwa ni tupu, hakuna mmea, hakuna mti wowote wa matunda, hakuna maji, hakuna mtu yoyote anayeishi. Anawaacha wale watu wawili wakiwa wako peke yao. Nabiullah Ibrahim machozi yakamtoka. Baada ya machozi kumtoka, akiwa amejibanza sehemu, akainua mikono yake na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akisema maneno haya: Rabbana inni askantu min dhurriyati biwadin ghairi dhi zar'in, ewe Mola wangu wa haki, wanangu mimi nimewaacha sehemu ambayo kuna jangwa, haikuna hata mmea mmoja, jangwa ambalo halina hata mmea mmoja, ghairi dhi zar'in, hakuna mmea, hakuna shamba wala kitu chochote. Inda baitika almuharram, katika nyumba yako tukufu. Hapa ndipo uliponiamrisha, hapa ndipo penye Alkaaba. Rabbana, angalia Nabiullah Ibrahim anamwambia, ewe Mola wangu wa haki, ewe Bwana wangu, ni kwa sababu gani mimi nimewaacha hapa hawa? Liyuqimu ssala, ili waweze kusimamisha swala, waweze kukuabudu wewe Mwenyezi Mungu. Basi Mwenyezi Mungu, mimi pamoja na kuwa huyu ni mwanangu nampenda, Huyu ni mke wangu nampenda, lakini leo hii nimemuacha hapa, basi na mimi nakuomba Mwenyezi Mungu. Angalia huruma ya mzazi kwa mwanawe, huruma ya mume kwa mkewe hapa inakuja. Angalia Nabiullah Ibrahim anamuomba Mwenyezi Mungu, anasemaje? Faj'al afidatu minan nas, faj'al afidatan minan nas tahawi ilaihim, jalia nyoyo za watu zinamiminika kwa wao, jaalia watu waende ili wawe na watu wa kukaa nao, wasiwe wapweke. Vile vile haitoshi, Nabiullah Ibrahimu wakati ameinua mikono yake anasema warzuqhum minathamarat, Mwenyezi Mungu waruzuku wao matunda. Hili ni jangwa, hakuna kitu chochote. La'allahum yashkurun, ili wao waweze kukushukuru kutokana na hizi neema. Nabiullah Ibrahim baada ya kuacha hapo mtihani wa kwanza Ismail alayhi salam ndipo alipoupata. Mtihani huo ulikuwa ni wa kuepukana na baba yake kwa muda mrefu. Nabiullah Ismail baada ya kuepukana na baba yake kwa muda mrefu, baadaye baba yake anarejea kuja kumuona mwanawe Ismail alayhi salam. Tabaan, unaporejea historia kuna matukio mbali mbali kutokana na hichi kisa cha Nabiullah Ismail, kwa sababu Nabiullah Ibrahim alirejea takriban mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ndipo akaja na hii habari ya ndoto. Kisa tumesema kwamba hatuwezi tukikielezea, tukisema tukielezee chote kinahitaji jalasa karibuni hata tatu, lakini tunakwenda katika pointi yetu ambayo inahusiana na siku hii ya Aljumaa. Nabiullah Ibrahim alayhi salam baada ya kuwa ni muda mrefu anarejea kwa mwanawe Ismail, na hapa Ismail anapata mtihani mwingine. Baada ya kurejea, wakati huo tayari Nabiullah Ismail ameshakuwa ni kijana. Alivyokuwa amefika, akamwambia, ewe mwanangu, mimi leo hii nimeota ndoto kwamba ninakuchinja. Unasemaje mwanangu, hii ndoto mimi nimeiota, nimeota ninakuchinja wewe. Anamwambia mwanawe, ya bunai, ewe kijana changu, inni ara fil manam anni adhbahuk, nimeota kwamba mimi ninakuchinja. Fandhur madha tara, angalia mwanangu, unasemaje kuhusiana na hii ndoto. Nabiullah Ismail baada ya kupewa habari hiyo, na hapa ndipo utakapokuja kuona siri ya utume. Nabiullah Ismail baada ya kupewa habari hiyo hakutikisika, hakuiangalia nafsi yake kwanza, alimuangalia baba yake na kumwambia, akamwambiaje? Akamwambia, baba, fanya haraka katika hilo jambo ambalo umeagizwa. Ya abat, ewe baba yangu, if'al ma tu'mar, fanya kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuamrisha. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, Mungu atakapopenda utanikuta mimi ni katika wale wenye kusubiri. If'al ma tu'mar, fanya lile ambalo umeamrishwa. Baada ya kusema hivyo, Nabiullah Ibrahim, tabaan ikiwa ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nabiullah Ibrahim ikabidi achukue kisu ili kuenda kutekeleza ibada ambayo ameambiwa na Mwenyezi Mungu, nayo si nyingine, ilikuwa ni ile ibada ya kumchinja mwanawe. Nabiullah Ibrahim alayhi salam, baada ya kwenda sasa kuelekea kumchinja mwanawe, Ndani ya siku ya Aljumaa kama hii ya leo, Mwenyezi Mungu pale pale akampelekea mnyama ambaye ndiyo alikuwa anastahiki amchinje na amwache mwanawe. Mwenyezi Mungu si kwamba alimpelekea yule mnyama tu, bali Mwenyezi Mungu anamwambia Nabiullah Ibrahim, ewe Ibrahimu, huu ni mtihani ambao sisi tulikuwa tumekuonda, nilikuwa nimekujaribu wewe mja wangu, ili nijue kama kweli wewe unaniabudu mimi, unanisikiliza kile ninachokuambia. Na hii ndoto yako ilikuwa ni ndoto ya haki, ilikuwa ni ndoto ya kweli, haikuwa ni adghathu ahlam. Mwenyezi Mungu anamwambia wanadainahu, na tukamlingania, an ya Ibrahim, ewe Ibrahim, qad saddaqta ruya, ndoto yako ilikuwa ni ndoto ya kweli kabisa, haikuwa na shaka. Inna kadhalika najzi lmuhsinin, sisi watu wema tunawalipa kama hivyo. Ili mtu awe ni mwema lazima tumpelekee mtihani, lazima tumjaribu, lazima tumpe maondo. Walanabluwannakum bishaiin min alkhawf waljuu wa naqsin min alamwali walanfus walthamarat fabashiru sabirin, wabashiri sabirin. Mwenyezi Mungu anasema tutawaonda sisi, tutawapeni mitihani katika nafsi zenu, katika matunda, katika mali zenu, lakini wabashiri sabirin, wale watu wenye kusubiri wapeni habari za kufurahisha. Hapa napo Mwenyezi Mungu anamwambia Nabiullah Ibrahim kwamba ule ulikuwa ni mtihani. Qad saddaqta ruya, ndoto yako ilikuwa ni ya kweli. Inna kadhalika najzil muhsinin, sisi watu wema tunawalipa kama hivyo. Inna hadha lahuwa albalau lmubin. Angalia, subhanallah, Mwenyezi Mungu anamwambia inna hadha, hakika ya tukio hili, lahuwa albalau lmubin, ni mtihani uliokuwa uko wazi, ni maondo haya alikuwa tunakupa ewe Ibrahim. Subhanallah. Ndugu zanguni, angalia ni jinsi gani mitume waliweza kupata tabu. Mwisho Mwenyezi Mungu anasema wafadainahu bidhibhin adhim, tukampa yeye fidia kwa kichinjwa ambacho ni kitukufu. Subhanallah. Hili tukio hili lilitokea ndani ya siku ya Aljumaa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anamwambia Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu sharif, ewe Ali, atasalni anil jumaa, unaniuliza mimi kutokana na siku ya Aljumaa? Yaumul jumaa, siku ya Aljumaa, yaumun fadallahu fihi Ismail bidhibhin adhim. Siku ya Aljumaa ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu alimpelekea fidia Ismail kwa kichinjwa ambacho kilikuwa ni kichinjwa kitukufu. Ndugu zangu Waislamu, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie sisi na watu wengine wote tuwe ni wenye kuitambua siku hii ya Aljumaa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi tuwe ni wenye kufahamu umuhimu wa siku hii ya Aljumaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba wewe utujalie sisi tuwe ni miongoni mwa wenye kudumisha wajibat na mustahabat, na tuwe ni katika watu wenye kuacha yale ambayo umeyaharamisha ndani ya siku hii ya Aljumaa. Wa ila huna aktafi wa aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.